Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, ni siku ya pili ya semina yetu na maombi yetu ya mfungo mbele za Bwana kwa ajili ya taifa letu na huduma ambayo Mungu ametupa mahali hapa. Kichwa cha somo kinasema matukio, maneno na matukio ya kujifunza kabla ya kukamatwa na kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na maandiko ambayo tulikuwa tumeyasimamia ni Yohana sura ya 13 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na tuliona tukio la kwanza ambalo Yesu alikuwa analidhihirisha, ambalo alikusudia tujifunze, ni tukio la msalabani linavyofunua upendo wake kwetu. Nilizungumza kwa mapana sana kwamba lile tukio la yeye kuwambwa pale msalabani lilikuwa linafunua upendo wa Mungu kwetu. Ndio maana akasema hakuna mtu mwenye upendo ulio mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Alikuwa anajaribu kuwafanya mitume wali feel, wali experience pendo lake. Alafu anawaambia amri yangu ni hii, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Tukajiuliza hapa, Yesu alitupendaje? Yesu hakuangalia mapungufu yetu. Yesu hakuangalia shida zetu. Alitupenda bila sababu. Unconditional love, upendo wa agape. Alifanya hivyo makusudi, ili sisi tuelewe na tuliishi pendo lake. Huwezi ukalionyesha pendo kama ulijui pendo. Na ndio maana kabla ya kufa alihakikisha kwamba anafunua ule upendo wake, mitume walielewe lile pendo. Na walivyokwisha kulielewa, I'm telling you, Yesu alivyokufa, lile pendo la Kristo likawa linawasukuma ndani yao. Wanaambiwa acheni, msihubiri kwa jina la mtu huyu. Wanasema tutaachaje? Maana upendo wa Kristo unatusukuma kumhubiri, unatusukuma kumtangaza, unatusukuma kumtolea, unatusukuma kuomba, kwa sababu wali experience pendo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama hujalionja na kulijua pendo la Mungu, huwezi ukalionyesha hilo pendo kwa wenzako, huwezi. Na ndio maana nilikwambia kwamba maneno au matukio haya kabla ya kufa kwa Yesu ni ya muhimu sana, kwa sababu Yesu alikuwa anataka tujifunze. Lakini ukitaka kujua hapo zaidi unaweza ukaingia kwenye YouTube ukafuatilia hilo somo, maana limeshawekwa. Sitaki kurudi huko sana. Lakini leo nataka tuangalie tukio la pili. Tukio la pili linaloonekana hapa ni tukio la usaliti. Sema usaliti. Roho ya usaliti. Biblia inaeleza wazi kabisa kwamba kabla ya sikukuu ya Pasaka, vile vifungu tulivyovisoma sura ya 13 kitabu cha Yohana mstari wa kwanza kuendelea, kabla ya sikukuu ya Pasaka Yesu alikuwa ameandaa chakula cha jioni, hali akijua kuwa muda wake wa kukaa ulimwenguni umekwisha. Anawaita wanafunzi wake awape neno la mwisho. Ile mstari wa pili anasema hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Iskariote moyo wa kumsaliti. Mstari wa pili pale Yohana sura ya 13 anasema hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi, naye nani? Naye nani? Naye nani? Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskarioti moyo wa kumsaliti. Maana yake Yuda alikuwa hana huo moyo wa kumsaliti Yesu. Yuda alikuwa ni kiumbe mzuri tu. Hakuna mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu alafu Mungu akamwekea roho ya kusaliti wengine, hayupo. Lakini Biblia inasema shetani akamuingizia Yuda roho ya kumsaliti, moyo wa kumsaliti Yesu. Ibilisi Ni shetani. Shetani ni ibilisi. Shetani ni kiumbe kilicho katika roho kinachotumia mifumo mbalimbali kupinga mapenzi ya Mungu. Shetani hutamuona kwamba amekuja hivi kavaa mapembe namna hii akamwambia huyu ndio shetani, hutakaa umuone namna hiyo. Shetani anakuja kama malaika wa nuru. Shetani anakuja kwa kupitia rafiki yako wa karibu. Shetani anaweza kuja kwa kupitia hata mchungaji wako kama hajakaa vizuri. Anaweza kuja kwa kupitia mtu yoyote yule. Kwa hiyo lazima tumtambue. Anasema Ibilisi, yani shetani, akamuingizia Yuda roho, moyo wa kumsaliti Yesu. Sasa kwa sababu watu hawamuoni shetani kwa macho hivi, inakuwa kwao ngumu sana kumtambua na kujua namna anavyofanya kazi, kwa sababu tu hawamuoni kwa macho namna hiyo. Lakini nataka kuambia, jua kwamba yupo na anafanya kazi kwa njia ya mifumo, kwa njia ya mtandao, labda tungesema siku hizi kwa njia ya mitandao. Maana yake shetani ametengeneza mfumo wa kupinga mapenzi ya Mungu katika taifa. Ametengeneza mfumo au mtandao wa kupinga mapenzi ya Mungu katika ndoa, katika taasisi, katika kanisa, hata katika maisha yako. Ametengeneza mfumo wa kukufuatilia. Ametengeneza mtandao wa kuhakikisha kwamba wewe hutakaa utende mapenzi ya Mungu. Sasa usipomuelewa utapata shida sana. Shetani alipoona kwamba Yesu anafanya mapinduzi, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa magonjwa yao, watu wanaokoka, wanatubu dhambi zao, ufalme wake shetani ukawa umedhibitiwa. Akahakikisha kupitia mfumo wake, kupitia mtandao wake, anakuwa na mtu aliyempandikiza karibu na Yesu kabisa, ambaye atamdhibiti Yesu kwa kumsaliti, ili Yesu asiendelee kufanya ile kazi njema ya kufungua watu, ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kumdhibiti Yesu, kwa sababu kazi ya roho ya usaliti ni kukufanya mtu asifanye kile ambacho Mungu amemkusudia kukifanya. Utaona hapo mbele kidogo. Kwa hiyo alihakikisha, shetani alihakikisha ametengeneza mtandao wa kumfikia Yesu. Hajaweza kwenda yeye mwenyewe direct, lakini ametengeneza mtandao wa kumfikia Yesu na kumsaliti, kumfanya asifikie malengo yake na ikibidi kumuua. Ndipo Biblia inasema Luka ile sura ya 22 mstari wa 3, sura ya 22 mstari wa 3 anasema pale, Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Ni mmoja tenashara ni wale mitume 12 wa Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na Yesu Kristo. Na shetani alivyoweka mtandao, amehakikisha mpaka mtu wa karibu na Yesu anamtumia kufanya uovu dhidi ya Kristo. Kwa hiyo akahakikisha anamuingizia Yuda roho au moyo wa kumsaliti Yesu. Na alipokwisha kumwingia, ukiangalia mstari wa 6 anasema akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Kwa hiyo Yuda alipoingiziwa tu roho ya kumsaliti, kilichokuwa kinafuata, Yuda akawa anatafuta nafasi. Nafasi. Unajua mtandao unapowekwa, anakwenda anarudi, anasema sasa, lakini hii hela mlionipa haitoshi bwana, hii hela ndogo, nitahitaji kumtumia huyu na huyu, niongezeeni. Umeona eh? Manake mtandao ule Yuda alikuwa amekuwa connected na nani? Na makuhani, umeona, wakuu wa dini, waandishi, makuhani, ambao wote huo ulikuwa ni mtandao wa Ibilisi. Ni watu wa Mungu, lakini shetani ameshafanya nini? Ameshawaingiza kwenye mtandao wake.
Mpaka kumfikia, kwa sababu waandishi na makuhani wenyewe walikuwa hawawezi kumfikia Yesu kwa karibu. Kwa hiyo wakahakikisha kwamba pale yuko mtu ambaye atafanya kitu kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo shetani alikuwa na mtandao wake, makuhani, waandishi wale, Yuda yuko pale. Kwa hiyo wanakwenda wanarudi, wanapeana ripoti namna ya kumwangamiza Yesu. Ni mara kadhaa makuhani walikuwa wanatafuta namna ya kumwangamiza Yesu, walishindwa. Wanajaribu kuconnect mtandao wao, watamuua vipi, watafanya vipi kustopisha ile kazi anayoifanya, lakini walikuwa wanashindwa. Akatafuta mtu wa karibu sana na Yesu Kristo. Na Yuda akaanza kutafuta nafasi. Na imagine ukaribu wa Yuda na Yesu Kristo ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu yeye ndio alikuwa mshika pesa. Kwa lugha ya sasa tungesema mweka hazina. Mweka hazina. Umeona? Alikuwa ni mtu wa karibu. Maana yake akitoka anaweza kumuuliza, "He, bwana leo zipatikana shilingi ngapi? Hii tunafanya nini? Tunafanya nini?" Yaani walikuwa ni watu wa karibu. Lakini moyo wa Yuda ulibeba ajenda ya Ibilisi na sio ajenda ya Yesu. Wanakaa wanaulizana, sadaka imepatikana ngapi leo, tufanye nini, tukanunue kinanda, tukanunue sijui keyboard. Lakini Yuda ndani yake amebeba ajenda nyingine kwamba anatafuta tu nafasi ya kuhakikisha kwamba amemstopisha huyu bwana na ikibidi kumuua kabisa, kumfanyia Yesu tukio baya ili kuzuia, ili kuharibu kile kitu kizuri alichokuwa anakifanya kisifanyike tena. Yale mambo ya huruma kwa watu yasifanyike tena. Sasa kamusi inasema kusaliti maana yake ni kutoa siri za nchi kwa adui, kwa adui wa nchi kwa lengo la kuihujumu nchi. Hiyo ni kamusi. Lakini mimi nina maana zangu kama mbili na hii itakuwa ya tatu. Maana ya kamusi nasema kusaliti ni kutoa siri za nchi kwa adui wa nchi kwa lengo la kuihujumu nchi. Yaani wewe huko huko sijui Ulaya sijui Marekani, unawaambia maadui wa Tanzania siri za Tanzania kwa lengo la kuihujumu Tanzania. Wewe ni msaliti kwa mujibu wa kamusi. Unawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, ingieni pale, mkifanya hivi, mkifanya hivi ili kuihujumu taifa lako. Wewe ni msaliti wa nchi yetu. Hata ungekuwa nchi yako imekufanyia tukio gani baya, lakini hupaswi kuwa msaliti wa nchi yako. Hupaswi, kwa sababu huko kuna watoto wa shangazi yako, kuna watoto wa mjomba wako, kuna watoto sijui wa babu yako, kuna watoto wa nani. Kwa hiyo hata taifa lingekuwa limekufanyia kitu gani, hupaswi kuisaliti nchi yako, kutoa siri za nchi yako. Sasa maana ya pili ya kusaliti ni kutengeneza mpango mkakati wa siri wa kumuua mtu ili kumfanya asiendelee kufanya kile anachofanya au kumtoa katika ile nafasi aliyopo. Ni mpango mkakati wa siri wa kumfanya mtu asiweze kuendelea kufanya kile anachokifanya au mpango mkakati wa siri wa kumtoa mtu kwenye nafasi aliyonayo. Hiyo ni maana ya pili. Maana ya tatu ya usaliti ni kumfanyia mtu jambo kinyume na makubaliano. Tumekubaliana katika ndoa kwamba wewe mimi ndio nitakuwa mume wako peke yako, utawaacha wanaume wengine wote, wewe ukaenda kwa mwanaume mwingine, wewe umenisaliti. Tumekubaliana kwamba mimi sitaenda kwa mwanamke mwingine yoyote, wewe ndio mke wangu, nikaenda mahali pengine, mimi nimekusaliti. Manake nimekiuka makubaliano, maagano. Maana hizo tatu za usaliti. Yuda akapokea moyo wa kumsaliti Yesu, na alipokwisha kupokea tu moyo wa kumsaliti Yesu, akaanza kutafuta opportunity, nafasi. Kwa sababu tayari mfumo au mtandao wa kumstopisha Yesu au kuondoa uhai wake ulikuwa unafanya kazi, kwa sababu shetani ameshaweka moyo ndani ya Yuda.
Kwa hiyo mtandao ukawa unafanya kazi. Ukiangalia Nehemia, kitabu chetu ambacho ndio tunakwenda nacho kwenye Bible study hivi sasa, kitabu cha Nehemia, labda nikuonyeshe kitu pale. Nehemia sura ya 2 mstari wa 10. Sura ya 2 mstari wa 10 anasema hivi: hata Sanbalat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Kwa sababu amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Roho ya usaliti huwa inatumwa kwa wale wote Mungu aliowainua kuwatakia heri watu fulani fulani. Wale wote ambao Mungu amewainua kutenda mema kwa ajili ya wengine huwa wanaandamwa na roho ya usaliti. Hapa tunamwona Nehemia. Nehemia alikuwa utumwani, anapata habari za ndugu zake kwamba taifa kule Yerusalemu, ukuta umebomolewa, watu wanaishi katika hali ya shida, malango yamechomwa moto, kuna rushwa na kila aina ya vurugu. Nehemia anapata mzigo ndani yake, anakuja kulisaidia taifa lake. Akamuomba mfalme, akapata kibali mbele ya mfalme, akaja na rasilimali, akawahamasisha wenzake ili waondoe ile hali ya shutumu, ile hali ya huzuni na umaskini, waliweke taifa lao vizuri. Amekuja kuutakia mema Yerusalemu. Lakini shetani alipoona hivyo akaweka mtandao wake wa kuhakikisha kwamba Nehemia anazuiliwa kutenda yale mema, na kama tu sio kuzuiliwa, anauawa. Kwa sababu kuna mtandao wa Ibilisi wa kuwaondoa uhai wale ambao Mungu amewapa kutenda mambo mema kwa ajili ya wengine, ndani ya kanisa, ndani ya taifa, katika taasisi. Kuna mtandao ambao huo ni Ibilisi ndio anauweka, kwa sababu anaingiza roho ya usaliti ndani ya mtu. Akishaingiza roho ya usaliti ndani ya mtu, huyo mtu atatafuta kumwangamiza au aidha kumtoa kwenye cheo au kumtoa uhai yule ambaye anafanya mema kwa ajili ya wengine, iwe kanisani, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye nchi, iwe mahali popote. Ibilisi anafanya kazi namna, kwa sababu Mungu anawainua watu kwa ajili ya kutenda mema. Nilikuwa nasoma mchana nikawa naona Yesu anavyolalamika kwenye Luka, anasema, "E Yerusalemu, e Yerusalemu, uwauae manabii." Manake Mungu ameinua manabii kwa ajili ya kutenda mema, lakini shetani ameweka mtandao pale Yerusalemu wa kuangamiza manabii ili wasifanye kile chema Mungu alichokikusudia. Na ndio maana nataka tukae rohoni, watu wa Mungu, tukae rohoni. Kama shetani ameweka mtandao wa kuangamiza watu wema, kila mwema anaojitokeza kuitakia mema kanisa, shetani anaingiza roho ya usaliti na mtandao wake, anaangamiza watu wa namna hiyo. Kila anayejitokeza Mungu anayemwinua kutendea mema taifa letu, shetani anaingiza kwenye mtandao wake, anatia magonjwa, anatia nini, kumuondoa uhai mtu huyo, anaweka huo mtandao. Lazima na watu wa Mungu sasa, iwe ni kwenye taifa, iwe ni kwenye kanisa, kwenye ufalme wa Mungu, lazima na watu wa Mungu watengeneze mtandao wa kuwalinda watu wema. Bwana asifiwe sana. Kama mnamjua mchungaji wenu ni mtu mwema, ni mtu ambaye Mungu anamtumia, lazima muweke mtandao wa kumlinda, mtandao wa kumlinda. Labda nikikwambia hivi utanielewa. Nikikwambia hivi utanielewa. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ni mchungaji mzuri nchi za wenzetu. Alikuwa so powerful, mwenye nguvu za Mungu. Lakini shetani akaweka mtandao, sio tu wa kumtoa uhai wake, lakini kuua ile huduma. Kwa hiyo akatengenezwa binti mmoja, kaja anataka kuokoka, akaokoka.
Yule binti akawa kweli anajituma, akija pale, yani unajua kwenye maombi ni kulia mpaka unasema ehe, kweli hapa roho ameshuka. Mwaka mzima binti yule anafanya usanii tu pale kanisani, lakini amepandikizwa roho ya kumsaliti mchungaji. Kwa hiyo akawa anajipenyesha kwa ukaribu karibu mpaka afike karibu kabisa na mchungaji. Lakini lengo ni nini? Alitumwa akamwangushe mchungaji kwenye zinaa. Si unajua ukimwangusha mchungaji kwenye zinaa ndio umeporomosha huduma, si ndio? Unakwenda wapi tena? Kwa hiyo akawa anapambana na kwenda ndani yake kuna roho ya usaliti, adui ameiweka mtandao ule. Kuna watu wamempa pesa, wamemfinance, wakampa mbinu, wakamwambia. Kwa hiyo amekwenda anaigiza kweli pale kanisani, anaigiza kweli pale kanisani, lakini anatafuta kuwa karibu mpaka amfikie mchungaji. Ndio maana nawaambia, mkijua mchungaji wenu ni mtu mwema, ni mtu mzuri, anayesaidia taifa, anayesaidia kanisa, wekeni mtandao wa kumlinda mchungaji wenu. Bwana asifiwe sana. Wa kumlinda. Na ndio maana tunatengeneza mfumo wa maombi wa kuwaombea watu wema katika kanisa ili adui asiwavuruge. Shetani akishajua tu kwamba huyu ni mwimbaji mzuri, huyu sijui nani mzuri, anatengeneza mtandao mpaka wa kumfikia ili kumsaliti, kumuondoa. Na kwenye nchi ni hivyo hivyo. Wakishajua tu kwamba huyu ni kiongozi aliyejipambanua kuwapigania wananchi maskini, adui anaweka mtandao wake mpaka wa kumfikia, kutuma magonjwa, kufanya nini, na ikibidi kumtoa uhai. Sasa mimi naongea kama mtumishi wa Mungu kwamba lazima kwenye taifa, kwenye kanisa tutengeneze mtandao wa kulinda viongozi wetu, wa kulinda watu wema wowote, ikiwa ni wabunge, ikiwa ni madiwani, ikiwa ni wakurugenzi, ikiwa ni wakuu wa wilaya, ambao wanachapa kazi ya kutetea wanyonge, wanatenda mema Mungu aliyokusudia. Lazima tutengeneze mtandao wa kuwalinda, na huo mtandao ni kwa njia ya maombi, kila siku kuwataja, kila siku kuwataja, ili kuvuruga mtandao wa waovu wa kuangamiza watu wema. Ibilisi alitengeneza mtandao wa kumwangamiza Nehemia kwa sababu amejitokeza kuitendea mema Yerusalemu. Sasa mnaweza mkakaa nyinyi kama watu wa Mungu mkachukulia poa, mkachukulia poa, wakati mtandao wa uovu unafanya kazi kudhoofisha taifa, kudhoofisha kanisa, kudhoofisha taasisi, na nyinyi mmekaa tu. Lazima na sisi tuweke mtandao wa kubeba viongozi wetu. Tuweke mtandao wa kubeba viongozi wetu wa kanisa, wa kubeba viongozi wetu wa nchi, maana wao ndio target. Mtandao wa waovu. Ibilisi anaingiza roho ya kusaliti ndani ya watu wachache ili kuwahujumu viongozi wetu wa kitaifa, ili kuwahujumu viongozi wetu wa kikanisa. Hilo ni swala la rohoni sana. Na unajua uzuri wasaliti huwa wanafahamika. Iwe ni kwenye kanisa, mkikaa vizuri rohoni mnawafahamu. Hata kwenye taifa, hata kwenye taifa. Mkikaa vizuri rohoni mnajua nani anasaliti nchi yetu kama Tanzania, nani anayehujumu taifa letu, mtajua. Ndio maana Yesu aliwaambia, sio nyote nyinyi mko safi hapa. Mmoja wenu atanisaliti. Wakaanza, ni mimi Bwana. Na Yuda naye anajua, ni mimi Bwana. Wewe ndio umesema. Wasaliti wanajulikana. Lakini tutawavuruga kwa njia ya maombi. Lazima tuweke mtandao wa kulinda viongozi wetu, watu wale wazuri ndani ya kanisa, watu wale wazuri kwenye taifa, kwa sababu ni mnyang'anyano kati ya watu waovu na watu wema, ni mnyang'anyano. Shetani alihakikisha ameweka mtandao mpaka mtu wa karibu kabisa kumfikia Yesu, kumfanyia Yesu uhuni aliweza kumfanyia. Vuruga huo mtandao wa Ibilisi anaoweka wanawake washenzi washenzi kuvuruga watumishi wa Mungu, anayeweka watu wahuni wahuni wenye uroho uroho tu kuvuruga taifa. Vunja huo mtandao.
Na ukiangalia hii habari ya Nehemia, mtandao huu wa shetani ulihusisha mpaka makuhani, ulihusisha watumishi wa Mungu kumuua Nehemia. Weka angalie, kasome, sina muda wa kupitisha. Ukisoma sura ya 6 kitabu cha Nehemia mstari wa 10 mpaka wa 12 na ule wa 14, kuhani na yeye ameingia kwenye mtandao wa kishetani, kapewa hela ili kumsaliti Nehemia. Anamwambia kimbilia hekaluni, nenda hekaluni, watakuja kukua. Kumbe anataka Nehemia akiingia hekaluni wale jamaa waje kumuua kwa urahisi kule hekaluni. Kwa hiyo Nehemia akasema, siwezi kuiacha kazi ya Bwana nije huko, najua nia yenu ni ovu, mnataka mniulie huko kanisani. Imagine. Roho ya usaliti inaweza, shetani anaweza kumuingizia mtu yoyote roho ya usaliti. Weka angalie, kamwangalie Daudi. Roho ya usaliti ilimuingia Absalom mtoto wake wa kumzaa. Anamfukuza babake kwenye madaraka, anamsaliti babake. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa ibilisi nafasi akakuingizia roho ya kusaliti taifa lako, utataka kuua kila mtu, utataka kuondoa kwenye cheo kila mtu. Roho ya usaliti ibilisi akiingiza ndani yako na uko kanisani, utataka kufukuza wachungaji wenzako wote. Huwezi kukaa peke yako. Utataka kumsaliti askofu wako, utataka kumsaliti mchungaji wako, utataka usaliti kiongozi wako. Tukatae, tusimpe ibilisi nafasi ya kutuingizia roho ya usaliti. Hili ni tukio ambalo tunaliona kabla ya kukamatwa, kusulubiwa kwa Yesu. Tunaona ili tukio la usaliti kwenye kipindi hicho mpaka Yesu anakamatwa. Tunaona moja kati ya tukio zito ni Yesu kusalitiwa, na roho ya usaliti bado inatembea, kwa sababu originator, mwanzilishi wa roho ya usaliti sio Mungu, ni shetani. Alimsaliti Mungu, Mungu akamfukuza. Kwa hiyo anachotafuta sasa hivi anamuingizia mtu roho ya usaliti ili amsaliti mwenzake, ili mambo yavurugike. Na ndio maana akikutaka wewe mzee Denyeka, anaweka mtandao wake mpaka mtu wa karibu yako unasema huyu si rafiki yangu huyu. Ukimwangalia hana shida, lakini amebeba ajenda ya kukusaliti. Sasa sisemi tuogopane sasa ukiangalia, hapana. Sisemi hivyo. Sisemi hivyo. Ni watu tu wachache wachache wajinga wajinga wanaopitiwa sasa, hawajakaa vizuri na Mungu, ndio wanatumika namna hii. Nilishangaa sana kuona mpaka kuhani anatumika, yuko kwenye mtandao wa kipepo kuhakikisha kwamba wanaua maisha ya nani? Ya Nehemia. Nehemia asifanye jema tena pale Yerusalemu, wamdhibiti kuondoa uhai wake ili Yerusalemu isiwe katika ustawi. Maana yake inapokuwa haiko kwenye ustawi, kuna watu wachache wananeemeka. Tanzania inapokuwa haiko kwenye ustawi, kuna watu wachache wananeemeka. Kuna watu wachache wananeemeka na ufisadi na rushwa, wananeemeka wachache. Lakini Mungu hataacha kuinua watu ambao watakuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Mungu hawezi kuliacha taifa hili. Mungu hawezi kuacha watu watakaojitoa kwa ajili ya kanisa. Hawezi. Atainua tu. Kwa sababu mtandao wa watu waovu lazima ushindwe kwenye nchi yetu na kwenye kanisa la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Glory be to God. Na Biblia inasema shetani alipomwingia Yuda, Yuda alianza kutafuta nafasi ya kumhujumu Yesu Kristo, ili azuie kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya. Kuna watu shetani amewaingizia roho ya usaliti. Sasa wamebeba ajenda ya kusaliti ndoa zao. Wamebeba ajenda ya kusaliti kanisa lao. Wamebeba ajenda ya kusaliti taifa lao. Wamebeba ajenda ya kusaliti viongozi wao kwenye taifa lao. Kwa sababu gani? Tayari shetani amekwisha kuwaingizia roho ya kusaliti nchi yao.
Roho ya kusaliti kanisa lao, roho ya kusaliti watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wamebeba, wanatembea na hiyo ajenda, wako kwenye mtandao wanatembea na hiyo ajenda. Tutamuondoaje huyu askofu? Wanapanga hiki, wanaruka vile, wanapanga hiki. Tutamuondoaje huyu waziri? Wanapanga hiki na vile. Tutamuondoaje huyu mbunge? Ni mtandao, ni mfumo wa uovu ambao hatutaukubali. Kama kuna sababu ambayo Mungu ametuinua katika majira haya, ni kuhakikisha tunakaa kwenye maombi kuvunja mitandao yote ya uovu kwa ajili ya kizazi cha taifa hili. Tanzania lazima iende mbele. Bwana asifiwe sana. Tanzania lazima iende mbele. Tunahitaji kuiona Tanzania ambayo Mungu aliikusudia na si vinginevyo. Sasa kabla mtu hajabeba ajenda ya kumsaliti mwingine, kuna roho tatu huwa zinaachiliwa na shetani ili kumwezesha mtu huyo kuvaa ujasiri wa kumsaliti mwingine. Roho ya kwanza ni roho ya ubinafsi. Mtu yeyote anayepokea kutoka kwa shetani roho ya kumsaliti mwingine, kwanza huwa inatangulizwa roho ya ubinafsi. Hutaki maslahi ya wengi, hutaki maslahi ya wengine, unataka ya kwako. Ukiambiwa kwamba tunatetea wanyonge, wewe hutaki, unataka wewe na kundi lenu wachache. Uko kanisani, uko kwenye taifa, uko kwenye taasisi, kundi la watu wachache. Kwa hiyo mmejawa na roho ya ubinafsi. Kwa hiyo mtu mwenye roho ya ubinafsi ni rahisi sana kupokea roho ya usaliti. Mmechuma na mme wako vizuri, mmehangaika pamoja, mmechuma. Kuna makabila ni hodari sana wa mambo haya. Anafika mahali anasema, sasa hizi mali tuna magorofa kule tuna nini? Huyu mwanaume huyu anamtoa roho. Kwa nini? Kwa sababu ametanguliwa na roho ya ubinafsi. Kwa hiyo anaona huyu mwanaume ni kiwingu, anampumzisha ili yeye ndio awe mmiliki. Au mwanaume anaona kwamba huyu mwanamke ni kiwingu, anampumzisha ili yeye awe. Roho ya ubinafsi inazalisha roho ya usaliti. Ukishajiona kwenye moyo wako kwamba mwingine hastahili kuwa kwenye nafasi ya uongozi, wewe ndio unastahili, saa yoyote unaweza ukamsaliti huyo. Kwa maana ya kwamba unaweza ukamtoa kwenye hiyo nafasi, unaweza ukamzulia maneno maovu, unaweza ukamuua, unaweza ukafanya chochote kwa sababu ya ubinafsi. Huamini kwamba mwingine anaweza akafanya vizuri au mwingine anaweza akapata, unaona kwamba ni wewe tu. Ndio maana Mtume Paulo anatuambia pale kwenye Wafilipi sura ya 2. Napenda maneno yale sana. Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema namna hii: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Tusifanye mambo kwa kushindana kwenye kanisa. Tusifanye mambo kwa kushindana kwenye taifa. Nia yetu ni kuwatoa Watanzania kwenye unyonge na umaskini. Tusifanye mambo kwa kushindana, lakini tuwatangulize wengine kwa maslahi ya wengi. Kama tumewachagua wachache tukawaweka mbele kupambania taifa letu, tuwasapoti, tuwaamini, tuwatie moyo ili kuondoa unyonge katika taifa letu, ili kuondoa unyonge kwa watu wa Mungu. Lakini tusilete mashindano kwa sababu ya ubinafsi wetu. Tusiwaangamize watu wazuri kwa sababu ya ubinafsi wetu. Ninajua kuna wachungaji wazuri tu, wengine wamepoteza maisha. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kule Kenya, mchungaji alikuwa mzuri sana, wenzake hawakumpenda, wakamkodia majambazi kuondoa uhai wake ili asifanye yale mema.
Lakini yale majambazi yalipoenda mara tatu walishindwa. Wamekwenda mara ya kwanza wakakuta malaika wamekaa na panga namna hii kwenye geti pale. Panga zimekaa namna hii, wakaogopa wakarudi. Mara ya pili wakakuta nyumba nzima imezingirwa na moto. Siku ya pili wanazunguka na wanaona ni moto tu, wanaona moto tu. Siku ya tatu wamekwenda makufuli yale, vunja vunja, kila wanachofanya hakiwezekana. Mpaka waliporudi wakaenda kusalenda kwa yule mchungaji, akamwambia, Bwana, tulitumwa na marafiki zako tukuangamize kwa sababu wanaona wivu juu ya kazi yako, lakini tumekuja hapa siku tatu mfululizo tumeshindwa. Tuliona hiki, tuliona hiki, tuliona hiki. Mtandao wa watu waovu, watu wenye ubinafsi, wanaoangalia wao na faida zao, sio faida ya wengi. Hao watu wapo kwenye kanisa, hao watu wapo kwenye taifa, wako kwenye taasisi. Na nataka kuwaambia, nitoe mwito kwa watu wa Mungu popote walipo, lazima tujifunze kutengeneza mtandao wa kutunza watu wema, wa kutunza watu wema. Inawezekanaje mnakaa kabisa, mnapanga, mnampa mtu pesa ili mdada tu mnampa pesa ili aende tu akamwangushe mchungaji? Inakuwa ni kwa sababu ya ubinafsi ambao unazalisha roho ya usaliti. Hamuangalii tena Mungu, hamuangalii tena mapenzi ya Mungu, mnaangalia ubinafsi wenu kwamba kwa nini apate sifa? Kwa nini sifa, ndugu zangu, ni za Mungu peke yake na si mtu mwingine yoyote. Mazuri yote tunayoyafanya wewe, mimi na mtu mwingine yote kwenye nchi, sifa na utukufu ni vya Mungu wetu na si vinginevyo. Lakini roho ya pili ni roho ya tamaa, kutokutosheka na kutokuridhika, roho ya ulafi. Biblia inasema ndugu zangu, tukiwa na chakula na nguo tunaridhika. Lakini roho ya tamaa ya kutaka kujilimbikizia, ya kutaka kujilimbikizia ndio inafanya tusaliti wengine. Lakini laiti tungejua, Ayubu anatuambia hatukuja na kitu duniani na tutaondoka bila kitu. Tutaondoka bila kitu. Hata ungejilimbikizia mabilioni, matrilioni, si mangapi mangapi. Ndio maana Yesu anasema Yesu, maneno ya Yesu, itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Umewatoa wenzako kwenye vyeo, umewapiga vita, umewazulia uzushi tu wa uongo uongo. Wengine umefanikiwa, umewaua, umetoa roho zao, wewe ukapata iko cheo, ukapata hayo mahela. Kuna faida gani alafu ukapata hasara ya nafsi yako? Roho ya tamaa inazalisha roho ya usaliti. Iko cheo unachokwenda kukaa kwa kumuua mwenzako au kwa kumtoa mwenzako, wewe utakaa milele hapo kanisani, kwenye hilo taasisi, kwenye hilo taifa. Hizo pesa utakaa nazo milele? Haiwezekani. Lakini roho ya tatu ni roho ya wivu, roho ya kijicho. Kwa nini yeye na sio mimi? Kwa nini asifiwe yeye na nisisifiwe mimi? Kwa nini apendwe yeye na sio mimi? Kwa nini nisiwe mkurugenzi mimi? Kwa nini awe yeye? Kwa nini nisiwe waziri mimi na sio yeye? Kwa nini awe waziri yeye na sio mimi? Kwa nini awe yeye na sio mimi? Roho ya wivu. Dada mmoja wa Kiswahili aliimba, huwa si mimi sio, nilikuwaga mshabiki sana wa taarabu enzi hizo, kwa napenda sana taarabu. Lakini nilipookoka nikaachana na mambo haya. Lakini yale maneno nayakumbuka. Anasema wa mbili havai moja. Anasema riziki mafungu saba. Riziki nini mafungu saba? Na wa mbili havai moja. Mungu aliyemvalisha mbili huwezi ukamvua ukasema oh, sasa wewe mimi nakuvalisha moja. Haiwezekani. Wa mbili havai moja. Wa mbili anavaa mbili na wa moja anavaa moja. Aliyepangwa kuwa waziri ni waziri tu, hata ungefanya nini. Aliyekusudiwa kuwa rais ni rais tu. Wewe weka mtandao wako, weka uovu wako, weka nini. Kama Mungu hajakuchagua utafanya fitina, utafanya, lakini hutakaa uwe rais wa nchi, hutakaa uwe mchungaji, hutakaa, kwa sababu Mungu ameona roho yako haina wema. Hutakaa uwe waziri, Cheo, kwa sababu wameona mtandao wako sio wa kuwatakia mema waumini, sio wa kuwatakia mema watu wa kwenye taasisi yako, sio wa kuwatakia mema Watanzania. Anasema yule dada, Mungu akitaka kupa hakuwekei pazia. Mungu akitaka kukupa haiandiki barua kwamba sasa nakupa. Yeye anakupa tu, anakupa tu. Watu watasema, lakini Mungu haandiki barua wala hakuwekei pazia, anakupa tu namna hii. Sasa wewe utabaki tu, kwa nini mchungaji Undole? Kwa nini mchungaji? Ndio hivyo, ndio nimepewa sasa. Mbili nimevaa, siwezi kuvaa moja. Mungu amenipa, hajaweka pazia, ametoa hivyo ilivyo. Wanasema Waswahili, kijiba cha roho utakufa nacho hiyo. Utakufa nacho. Bwana asifiwe sana. Sasa unasema mchungaji, sasa unatupa leo misemo. Nakumbuka tu, nakumbuka haya mambo niliyokuwa na nilikuwa nayapenda wakati huo. Yale maneno hayajanitoka kwa sababu nilikuwa naimba taarabu those days na nilikuwa nacheza sana. Nilikuwa napenda sana. Lakini Yesu alivyonifungua namna hii, nimekuwa mtu wa Injili. Yaani zimebaki tu zile kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kazi ya maombi, ndugu zangu, ni kuvuruga mfumo wa kishetani wa kuleta usaliti katika nchi, katika ofisi, katika familia na katika maeneo tofauti tofauti. Bila maombi hatuwezi kuvunja mfumo wa kishetani. Hatuwezi kuvunja mfumo au mtandao wa kishetani unaoharibu watu wazuri kwenye taifa, unaoharibu watu wazuri kwenye kanisa, unaoharibu watu wazuri kwenye familia, unaoharibu watu wazuri kwenye taasisi. Lazima kila taasisi Mungu ana watu wake. Kwenye kanisa Mungu ana watu wake. Kwenye taifa ameinua watu wake. Nataka niwaambie ndugu zangu, kizazi hiki Mungu hajatuinua sisi kwa bahati mbaya. Ametuinua ili tutumike kuvunja mfumo, kuvunja mtandao wa kipepo unaovuruga watu wazuri Mungu anaowainua, ambao amewainua kwa ajili ya kuwatakia Watanzania mema, amewainua kwa ajili ya kulitakia kanisa lake mema. Mimi nakwambia usiku na mchana, jitese, usile chakula, ombea watu wazuri Mungu aliowainua kwenye serikali ya awamu wa sita, ili adui asiwapandie mbegu chafu, ili adui asiwashambulie. Maana yake wakati mwingine adui anawashambulia kwa maneno ya kuwakatisha tamaa, anawashambulia kwa vitisho, ili waogope kutetea nchi yao, waogope kutetea kanisa la Mungu. Nataka kuambia namna hii, tukae kwenye maombi kama wana mtandao wa maombi, tukiharibu na kuvuruga roho zote za vitisho juu ya viongozi wetu, juu ya kanisa, juu ya watu wa Mungu kwenye taasisi mbalimbali, ili nchi yetu, kanisa la Mungu liweze kusonga mbele. Glory be to God. Bwana asifiwe. Nataka tusimame jioni ya leo na twende tukavunje roho ya usaliti ndani ya kanisa, tukavunje roho ya usaliti kwenye taifa letu, tukavunje roho ya usaliti kwenye taasisi mbalimbali. Unajua ni roho ya usaliti ambayo shetani amepandikiza kwa baadhi ya watu kwenye kanisa, amepandikiza kwa baadhi ya watu kwenye taifa letu, amepandikiza kwa baadhi ya watu. Tumwambie Mungu wetu, tazama, sisi hatuna uwezo juu ya watu hawa wenye nguvu, ni watu wenye uovu, wana uwezo kufanya lolote kwa viongozi wetu, wanaweza kufanya lolote kwenye kanisa, lakini Bwana, tunakuomba utusaidie, tunakuomba ulipiganie taifa letu, upiganie Bwana mabwana kanisa lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na leo tunamshukuru Mungu wetu sana kwamba tumepata makamu wa rais baada ya maombi ya muda mrefu na kumwomba Mungu sana kwamba atupe mtu mcha Mungu, atupe mtu ambaye atakuwa na uchungu na Watanzania. Hatuna mashaka kwamba Mungu amesikia maombi yetu, na sasa kazi tulionayo ni kuhakikisha tunatengeneza mtandao wa maombi ya kuwatunza viongozi wetu wote wema katika ngazi ya kitaifa na ngazi zingine zote, ili taifa letu liweze kupata ustawi. Glory be to God. Tusisahau pia viongozi wetu wa kikanisa, wachungaji, maaskofu wenye nia njema ambao Mungu amewainua kwenye kizazi chetu, wainjilisti, walimu. Mungu awalinde, Mungu awalinde, maana shetani ametengeneza mtandao wa kuwafanya wawe walevi, wa kuwaingiza kwenye uzinzi, wa kuwafanya wapotoke, lakini hatukubali. Hawa watu wema, maaskofu wema, wachungaji wema, wainjilisti wema, oh, Mungu
Awalinde, watunze kwa ajili ya kizazi hiki ambacho Bwana ametuleta katika nyakati kama hizi. Glory be to God. Waimbaji, mngekuwa mmeshakuja hapa mbele, mtupeleke mbele za Bwana kwa kuabudu. Nahitaji kila mmoja aende mbele za Bwana. Vunja roho ya usaliti kwenye taifa hili, roho ya usaliti kwenye kanisa, haribu na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Damu ya Yesu, oh damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu ya Bwana, ita damu ya Yesu kwa imani, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Bwana husafisha. Oh, na nguvu za shetani, oh, na nguvu za shetani zimeshinda. Usifiwe Bwana. Oh, na nguvu za mapepo. Imba kwa imani. Yes. Nguvu za mapepo. Yes, Lord. Yes, yes, yes. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema na mimi jioni ya leo. Sema Bwana Yesu, ninakataa roho ya ubinafsi, ninakataa roho ya usaliti, ninakataa roho ya usaliti kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kanisa yangu, kwenye kanisa langu, kwenye taifa langu, kwenye nchi yangu, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu. Sema nakataa roho, sema nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya wivu, nakataa roho ya tamaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakataa, sema nakataa roho ya usaliti kwenye taifa la Tanzania, kwenye serikali ya Tanzania. Sema ninavunja mitandao yote mibaya ibilisi aliyounganisha ili kuharibu watu wema kwa jina la Yesu. Sema ninavunja, vunja, vunja. Sema ninavunja, sema ninaharibu mtandao wote wa kipepo, mtandao wote wa kishetani alioinua ili kuharibu watu wema kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya mauti. Sema ninakataa, sema ninaharibu, sema ninavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Kataa, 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 kataa roho ya usaliti, kataa roho ya usaliti kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kanisa. Pambana kabisa, shughulika nayo, shughulika nayo katika jina la Yesu. Mungu tunakuinua, asante kwa kusema nasi. Oh Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo tumeona Bwana, oh pointi ya pili, oh zidi ya roho ya usaliti ambayo adui aliachia kwa Yuda. Oh Bwana, tunatambua kwamba hiyo roho inatoka kwa Ibilisi ili kuzuia watu wako kufanya mapenzi yako. Nasi leo Mungu tunasimama kinyume Nayo kwa jina la Yesu. Roho ya usaliti achia kwa damu ya Yesu, achia Watanzania, achia kanisa la Tanzania, achia watumishi wa Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu vuruga, vuruga huo mtandao wa kipepo, vuruga huo mtandao wa kipepo, usinyamaze, pambana nao, piga huo mtandao wa kipepo ambao wanatumia kuharibu watu wema, piga, ikiwa ni mtandao kwa njia ya maneno, ikiwa ni mtandao kwa njia ya kishirikina, ikiwa ni mtandao kwa njia ya kichawi, pambana nao, pambana nao kwa jina la Yesu. Tunaharibu huo mtandao wote shetani ambao ameunganisha ili kuharibu watu wema ambao wanataka kusimamia haki, ambao wanataka kusimamia kweli juu ya taifa letu. Tunapiga, tunavunja, tunaharibu, tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila mtandao wote wa kishetani anayotumia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo ni katika huduma yetu. Kila mtandao wote shetani ambao ametumia au ameuandaa, amekwisha uandaa, tunauvuruga, tunausambaratisha, tunautowesha kwa moto. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu dhidi ya mtandao wa kiibilisi, dhidi ya mtandao wa ibilisi. Oh, sikia, tumejifunza hapa na hii ni kweli kabisa. Mungu amesema na sisi, Mungu amesema sisi kwamba roho ya usaliti lazima isukumwe na vitu vitatu. Ni kweli kabisa. Kuna roho ya wivu, kuna roho ya tamaa. Hebu shughulika nayo, hebu shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo. Kuna roho binafsi, kataa roho binafsi kwenye maisha yako. Sikia, huduma hatuwezi kwenda mbele ikiwa kuna ubinafsi. Ubinafsi unaweka umimi. Ikiwa kuna tamaa, ikiwa kuna wivu, piga hiyo roho ya wivu, piga hiyo roho ya wivu kwa viongozi wa serikali, piga hiyo roho ya wivu kwa Watanzania, piga hiyo roho ya wivu kwenye maisha yako, pambana nayo. Piga roho ya usaliti kwa jina la Yesu, piga roho ya tamaa, piga roho binafsi, pambana nayo, usinyamaze kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye taifa lako, kwenye huduma yetu, kwa watumishi wa Mungu. Tunapiga hiyo mitandao ambayo imeandaliwa kuharibu watumishi wa Bwana, kuharibu wachungaji, kuharibu wainjilisti, kuharibu maaskofu, kuharibu mitume, kuharibu manabii. Hiyo mitandao, hiyo mitandao, ikiwa ni wanawake wameandaliwa, tunapiga. Ikiwa ni mapepo, tunapiga. Ikiwa ni waganga, tunapiga. Ikiwa ni mizimu, tunapiga. Hiyo mitandao yao, mitandao ya kifimasoni, tunapeleka huko damu ya Yesu, tunapeleka damu inenao mema, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu simama, omba ulinzi, omba ulinzi, jiunganishe, sema tunaunganisha, sema tunaunganisha, sema tunaunganisha mtandao, mtandao wa kuwalinda watu wema, watu wema, watu wema dhidi ya taifa letu, dhidi ya watumishi wa Mungu. Sema tunaunga, sema tunaunga mtandao, sema tunaunga mtandao wa kuombea, wa kuombea ulinzi watu wema wa Tanzania. Omba neema ya Mungu sasa ikusaidie. Omba neema ya Mungu, mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuweza kusimama na kuombea watu wema ambao umewainua, ambao umewainua katika eneo la kiroho. Rimandorobosaka rikataramandorobosika karapapapa korimandorobosaka. O Mungu, tunakuja tunaomba neema yako itusaidie Bwana, tuweze kuunganisha mtandao kwa njia ya maombi ya kuweza kuombea, ya kuweza kuombea watu wema. Orimandarabasaka, kama vile ambavyo wao wanaunga mitandao yao, nasi tukaunge Bwana mitandao yetu ambayo itakuwa ni mema kwa njia ya maombi, tuweze kuwalinda. Rikaramasaka korimandaramasaka, ukasema o Yerusalemu, msinyamaze, msinyamaze, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msinyamaze, nasi hatunyamaze Bwana. Tunaomba neema yako itusaidie kujikonekti na Watanzania waombaji koramasika. Katika majira haya tunajikonekti na Watanzania waombaji kuombea watu wazuri, kuombea watumishi wa Bwana wazuri, kuombea wachungaji wazuri, kuombea manabii wazuri, Wazuri, kuombea wainjilisti wazuri, kuombea mitume wazuri, kuombea manabii wazuri wenye kusudi la kimungu, ili kazi ya Bwana ikasonge mbele, kuombea rais, kuombea makamu wake, koramasaka, kuombea mawaziri, karamandorobosaka, kuombea wabunge. Mungu, katika jina la Yesu. Sema ee Yesu, sema ee Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yangu, juu yangu. Roho ya usaliti, achia, achia. Sema kwa imani, achia maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, huduma yangu, kanisa langu, taifa langu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakataa roho ya usaliti, nakataa kusaliti taifa langu, kusaliti huduma yangu, kusaliti mchungaji wangu, kumsaliti mume wangu, kusaliti watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nakataa roho ya wivu, nakataa roho binafsi, nakataa roho ya tamaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema najiunganisha, najiunganisha na waombaji wote wa Tanzania wenye kusudi ya kuombea taifa, kanisa, watumishi wa Mungu masaa haya. Sema ee Mungu, naomba upako wako, naomba upako wako, naomba nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Karamandorobosaka, karamandorobosika, karikoramasaka, rikoramandorobosaka. Endelea, usichoke, bado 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 bado, endelea, endelea, endelea. Rikaramasaka, Mungu anatengeneza kitu ndani yako. Rikoramasika korapashakata, rikorabasaka. Sikia, wale maadui wamejipanga, wana mtandao mkubwa wa kuharibu watumishi wa Mungu, wana mtandao mkubwa wa kuharibu taifa letu. Lazima sisi tuombe nguvu za Bwana na tujikonekti ili tuweze karamasaka, kuweza kuombea watumishi wa Bwana, tuweze kuombea watu wazuri, tuweze kuwabeba, tuweze kuwabeba ili uharibifu usiwe kwao, ili uharibifu usiwe kwao, ili mauti isiwe kwao, kwa jina la Yesu. Hiyo mitandao ya kipepo ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, kwa jina la Yesu. Karamandorobosaka, katika jina la Yesu. Nasikia tufanye kitu kimoja. Ramasaka riboshaka ramando. Hebu ingia vitani dhidi ya roho ya mauti. Ramasaka, dakika chache. Hebu kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Sema na kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti kwenye maisha yako, kataa roho ya mauti kwenye biashara yako, kataa roho ya mauti kwa viongozi wa Mungu, kataa roho ya mauti kwa viongozi wa serikali, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Naachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, naachilia damu ya Yesu kwenye mikono yako, naachilia damu ya Yesu kwa watumishi wa Bwana, naachilia damu ya Yesu ikawalinde, roho ya uzima kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti tunaifunga, tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tunakuinua, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mungu asante kwa neema yako, asante kwa kusema nasi e Bwana. Tumejifunza, tumejifunza e Bwana siku ya leo. Ramasika, endelea kutusaidia Mungu ili tukazidi kupambana na kushirika na roho ya usaliti katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sifa, utukufu na heshima vyote ni vyako, vyote ni vyako na stahili katika jina la Yesu. Amina. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.